Siku ya tatu kulikuwa na harusi katika mji wa Kana ya Galilaya.
Yes, kulikuwa na harusi katika Kana ya Galilaya. Na sasa naona wageni kutoka Kapernaumu wanakuja na wenyewe katika sherehe hii wakiwa na matching yao safi kabisa. Wageni wengine wale kule naona kwa mbali wanapepea. Hawa wanatokea karibu kabisa pale Galilaya, kule alipozaliwa Yesu kule na alipoishi kule Nazareti. Makofi na vigelegele tafadhali jamani. Makofi na vigelegele jamani. Tuje, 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 tuje kwenye harusi yetu, tuje. Tuje, tuje, tuje. Na matching safi. Msisahau pia tuna maharusi wetu. Nao pia ndio wametukusanyisha katika siku hii ya leo. Jamani wazazi, vigelegele, vigelegele. Vigelegele. Ndio. Ndio, kama mnaona kwa mbali kule, hao ni maharusi wetu ndio wametukusanyika siku hii ya leo. Safi safi, tupite, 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 tuje. Tuje, tuje, tuingie. Unaona machi ni safi kabisa. Tuje, tuje, tuje. Wale wageni wetu jamani. Na unaweza kuwapungia kwa mbali, unaweza kuwapungia. Ni maharusi na vigelegele vinaruhusiwa jamani, na vigelegele jamani. Hiyo vinaruhusiwa. Huo ni msafara wa harusi yetu hii ya Kana ya Galilaya. Ndio.
Niweke begi hapo. Niweke begi.
Kama mnavyoona maharusi wetu jamani wamependeza, hawajapendeza? Ya unaona hilo ni jopo lote limetoka kabisa pale Galilaya katika hekalu na sasa wameenda katika Kana ya Galilaya. Unaona hao mbele ni mamates wanaomwagia kabisa maharusi wetu, wanafurahi pamoja nao. Ndio. Jamani, maharusi wamependeza, hawajapendeza? Acheni wivu jamani, hawa maharusi wetu. Tutaomba maharusi wetu waje katika viti tulivyoandalia. Maharusi wetu tafadhali, katika viti tulivyoandalia. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mnaweza mkaja nyuma hapa na kuja nyuma ya maharusi tafadhali. Maharusi wetu katika viti vyao vilivyoandaliwa tafadhali. Jamani, bibi harusi kapendeza, hajapendeza? Jamani, makofi na vigelegele kwa bibi harusi. Makofi na vigelegele jamani. Ndio. Jamani, tuwapambe na maua. Tuwapambe, tuwapambe na maua na maputo jamani hayo jamani, maharusi wetu jamani. Maharusi wamependeza. Wow. Ndio. Wow. Ndio. Hao maharusi wetu jamani. Wapiga picha mnaruhusiwa kupiga picha tafadhali. Na msiwazibe maharusi wetu. Msiwazibe maharusi wetu tafadhali. Msiwazibe maharusi wetu. Vinywaji pia vipo katika siku hii ya leo. Vinywaji pia vipo. Vinywaji vipo. Watu wote tuhakikishie mtakunywa, mtakula, mtafurahi. Jamani, harusi raha sio raha. Raha sio raha. Wow, jamani, makofi na vigelegele tena. Makofi na vigelegele. Jamani, tuache nafasi kidogo maharusi wetu waonekane. Tafadhali maharusi wetu waonekane. Maharusi wetu waonekane tafadhali. Jamani, jamani. Anamelemeta. Jamani, mtu anamelemeta. Jamani, msione wivu. Maharusi wanamelemeta. Wanawaka waka. Jamani, hao ndio maharusi wetu wa leo waliotukusanyisha katika siku hii nzuri. Sasa tukae kwenye mistari yetu, tukae kwenye mistari yetu, tukae kwenye mistari, tukae kwenye mistari, tukae kwenye mistari yetu, tukae kwenye mistari yetu. Tunajua nyinyi ni washamba, tunajua ni washamba, tumeona leo maharusi. Tunajua nyinyi ni washamba, tukae kwenye mistari yetu, tukae kwenye mistari yetu, tukae kwenye mistari yetu, tukae kwenye mistari yetu.
Naye mama yake Yesu alikuwako huko. Yesu pamoja na wanafunzi wake walikuwa wamealikwa harusini pia. Divai ilipokwisha, mama yake Yesu akamwambia.
Wameishiwa na divai.
Yesu akamwambia.
Mwanamke, nina nini nawe?
Wasogeze hao nyuma mbele
Saa yangu haijawadia.
wasogee nyuma.
Mama yake akamwambia wale watumishi.
Lolote atakalowaambia fanyeni.
Basi ilikuwako huko mitungi sita kuhifadhia maji iliyotengenezwa kwa mawe kwa ajili ya kujitakasa kwa desturi ya Wayahudi. Kila mtungi ungeweza kuchukua vipipa viwili au vitatu. Yesu akawaambia wale watumishi,
Ijazeni hiyo mitungi maji.
nao wakaijaza ile mitungi mpaka juu. Kisha akawaambia.
Sasa choteni hayo maji kidogo, mpelekeni mkuu wa meza.
Hivyo wakachota wakampelekea. Yule mkuu wa meza akayaonja yale maji ambayo yalikuwa yamebadilika kuwa divai. Hakujua divai hiyo ilikotoka, ingawa wale watumishi waliochota yale maji wao walifahamu. Basi akamwita bwana harusi kando, akamwambia.
Watu wote hutoa kwanza divai nzuri, kisha huleta ile divai hafifu, wageni wakisha kunywa ya kutosha. Lakini wewe umeiweka ile nzuri kupita zote mpaka sasa.
Huu ndio uliokuwa muujiza wa kwanza Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya. Hivyo Yesu alidhihirisha utukufu wake na wanafunzi wake wakamwamini.
John 2 verse 11. This beginning of sign Jesus did in Cana of Galilee and manifested his glory, and his disciples believed in him.
Kwenye mistari, kwenye mistari, kwenye mistari, kwenye mistari yetu. Kwenye mistari yetu.